Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited ambaye tunatengeneza vipodozi unavyoviona hapa vimeshehena. Leo nipo dukani kabisa kabisa, na vipodozi hivi ni vipodozi ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili ambavyo vinakuweka ngozi yako ionekane nyororo na laini wakati wote, kama unavyoiona ngozi yangu napendeza kwa sababu mimi natumia vipodozi hivi vya asili. Lakini vipodozi hivi utaweza kuvipata hapa hapa. Hapa ndio ofisi ziliko za Grace, au unaweza kusema kwamba dukani ambapo tuko Segere ya mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaradara. Mbele yako utaliona tu gorofa kubwa zuri limefanana kama vipodozi vya Grace. Gorofa ya kwanza utaliona bango limeandikwa Grace Products. Tuko hapo kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za saa 2 za usiku, isipokuwa siku ya Jumanne hatutakuwa tunafungua kuanzia sasa, maana nimeona dada yangu naye anahitaji au anapata atakapumziko kidogo. Kwa hiyo mtatusamee kwa wale ambao waliweza kuja Jumanne iliyopita na hawakukuta ofisi imefunguliwa, lakini utaratibu umeanza rasmi wiki hii kuwa hatutakuwa tunafungua siku ya Jumanne. Lakini vipodozi pia unaweza kuvipata katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangi Mangi, kwenye supermarkets, kwenye pharmacy, lakini duka lolote ambalo unaliona liko jirani yako pia unaweza kujipatia vipodozi hivi. Kwenye mtandao wa kijamii andika tu Grace Vipodozi, utatupata hapo Instagram, utatupata hapo Facebook, lakini pia unaweza kutupata pia katika YouTube, andika tu Grace Vipodozi pia au Grace na Asili Yangu, utakutana huko na vipindi mbalimbali ambavyo vinahusiana na vipodozi hivi vya Grace. Lakini pia unaweza kutupata Instagram kwa akaunti nyingine, andika tu official_grace_products. Acha tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na ninaamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Leo bwana, nimesema nije tu nizungumze hapa dukani kwangu kwa Grace, ambapo ndo kama unaona vipodozi hapa vimeshehena. Hapa vinauzwa vipodozi vya Grace tu. Ukija hapo utapata kingine zaidi ya vipodozi vya Grace, lakini pia utapata ushauri mbalimbali kuhusiana na ngozi yako. Huenda ngozi yako ulitumia viambato sumu na ngozi ikaumia, nywele zikanyonyoka, sawa eh? Lakini sio kwamba ni kwa sababu tu ya kwamba umetumia vipodozi na ukaharibika ngozi yako. Hapana. Unaweza ukatumia hata yule ambaye unatamani tu kubaki kuwa wa asili, hutaki kuchubua ngozi yako, hutaki kuiharibu, bali unataka kuwa mrembo kama mimi hapa unavyoniona. Na wengi wakitembelea hapa ofisini wakiikuta ngozi yangu, kila mtu anaitamani. Hata na wewe natamani siku moja upate wasaa uweze kutembelea katika hizi ofisi za Grace, tukakutana mimi na wewe ana kwa ana, Na tukazungumzia kuhusiana na ngozi yako ambayo unahitaji iwe. Na mimi na pia namshukuru zaidi siku hizo kina baba wengi jamani wameelimika. Napokea siku hizo kina baba wengi zaidi kuliko akina mama ambao wanakuja wanasema, bwana, mke wangu ameharibika, ametumia vipodozi, ngozi yake imekuwa sio. Na wakina baba wamekuwa sasa wakilalamika, wake zao wanakuwa wanawashwa mpaka kiasi ambacho mama anavowashwa kwa sababu anakutana naye kimwili ameshapaka vile vipodozi. Kwa hiyo anajikuta naye baba anakuwa amepaka vile vipodozi bila yeye mwenyewe kuvipaka, lakini amevipata kutoka kwa mke wake. Kwa hiyo na yeye anakuambia anajikuta wakati mwingine anawashwa, anatoka ngozi zinaharibika, watoto pia wanakuwa wanaharibika. Yote hii inatokana na mama. Mama anamuumiza baba, mama anamuumiza mtoto ambaye ameshazaliwa, lakini pia mama huyo huyo anamuumiza hata mtoto aliyoko tumboni. Sasa leo nimesema nije nizungumze hapa na binti yangu Amina ambaye nafahamu kila mtu anamfahamu kwa sababu mnakuja hapa dukani na mnakutana naye, lakini katika kukutana na wateja mbalimbali tofauti tofauti, kuna changamoto nyingi sana ambazo anakutana nazo kupitia wateja ambao wametumia viambato sumu, lakini kuna wengine ambao hawajatumia viambato sumu, wengine tu ngozi tu kutokana na allergy mbalimbali zimeweza kuwaumiza ngozi zao, lakini wamefika katika duka hili na wamepata ushauri mbalimbali, wametumia hivi vipodozi na leo hii wamekuwa vizuri sana. Lakini hali kadhalika hata kuna wakina mama wengine ambao kwa kusema ukweli ngozi zao, yani mtu anashangaa tu, ngozi ukimwangalia kwenye miguu utafikiri vumbi. Unalifahamu vumbi? Lile vumbi lile liko kama la tope, sijui niliite vumbi gani? Liko vumbi fulani ambalo linataka kufanana na hapa suruali, kwenye suruali yangu. Anapaka mafuta anakuambia, lakini ngozi haikubali mafuta. Ametoka bafuni kuoga, lakini ngozi imekakamaa, imekataa, iko pale pale, hata akipaka mafuta haisikii mafuta. Matokeo yake waliweza kuja katika ofisi za Grace, akatumia ndani ya wiki hii ngozi yake ikawa mswano, na akarudi kwa madaktari. Kwa hiyo madaktari wengi sasa hivi wamekuwa wakiwaelekeza watu wengi ambao wana matatizo ya ngozi waweze kufika katika ofisi hizi za Grace na wanajipatia bidhaa hii na ngozi zao zinakuwa vizuri, zinakuwa nyororo na laini, na hatimaye ngozi yake inakuwa inarudi katika uasilia wake aliyokuwa nao. Sasa natamani tukazungumze kiudaga ubaga na huyu binti yangu, atatuelezea changamoto gani ambazo anakutana nazo kwa wateja wake ambao wanakuja. Wapo wateja wengine wakali kweli kweli, si unajua tena mteja, mimi nachoaminiki kwangu siku zote mteja huwa ni mfalme. Pamoja na ukali wako, ukija hapa kama pilipili utaondoka hapa unacheka. Amina, mtazamaji anatamani kusikia kwanza unaitwa nani, wewe ni nani katika duka hili, alafu tutatokea hapo.
Oh. Kwanza kwa majina mimi, yani jina ambao wananijua sana ni Abideo, ila jina lingine Amina. Ila Abideo limetokana na usanii. Ila wengi sana sema bosi ananipenda sana kuniita Amina, ila na mimi napenda sana anavyoniita Amina sababu ni baraka.
Amina, kama Amina ilivyo.
Eh, eh,
Afu hapa panaitwa, afu kampuni inaitwa Grace, afu unaitwa Amina.
eh, eh,
Kwa hiyo tukisema Grace juu ya Grace unasema tu Amina.
Amina.
Wow. Amina. Naamini unakutana na wateja wengi.
Ndiyo.
Wengi wanakuja katika duka letu, wananunua hizi bidhaa, lakini mimi kama mimi nikiwa nakaa tu kwa hapa muda mchache naziona changamoto tena za kutosha tu.
Mm. Mm. Ndiyo. Eh. Eh.
Lakini wewe ambaye uko hapa muda wote, naamini kuna changamoto nyingi sana ambazo unakutana nazo, na naamini kuna wateja wa aina tofauti ambao unakutana nazo, unaokutana nao, si ndio?
Mm. Ndiyo. Mm.
Kuna wateja wakali, kuna wateja wapole, kuna wateja ambao yeye ukimweleza tu wala hana shida.
Ndiyo. Mm.
Alafu unawamudu vipi, unawasaidia vipi wateja wa namna hii? Kwanza natamani kuende kujikita kwenye changamoto gani ambazo unakutana nazo.
Kwanza changamoto unazokutana nazo hapa, kama una uvumilivu, yani unaweza ukagombana na mteja hapa pa, sababu mteja anatoka huko kurupu kurupu, anaingia anakukuta dada. Kabla yote hapo, bidi sasa umkaribisha kwanza mteja, karibu. Kama ni mkubwa unamsalimia,
Sura yako yenyewe tu inakaribisha.
unamsalimia. Yani huwezi amini, mwingine akiingia asalimii kwa ajili kashahangaika miaka mingi, anaingia, hebu dada, naomba ni haya, nipe nasema toba, mwambie karibu kwanza ukae upumzike kwanza.
Unamkalisha kwenye kochi anakaa, anaanza sasa kusimulia. Na wateja anapenda sana, yani wateja wengine ni wazuri, wanapenda sana aelezee kitu alichokitumia na anakuelezea vizuri na unamuelewa.
Mm.
Sasa mtu anakuambia jamani, mimi nimeteseka siku nyingi, Grace je, itanisaidiaje? Nikamwambia hata kama ni miaka 20, yani hapo ushafika.
Yeah.
Haya. Namueleza vipodozi, nikishamueleza vipodozi nikamwambia hapa, yani ukitumia hivi, anataka umpe na siku.
Na ndio wengi. Nikijua umeniuzia hii bidhaa. Nitegemee matokeo baada ya muda siku ngapi?
Hizo ndio changamoto ambazo anazozipata.
Mhm. Mhm.
Namwambia sasa hapa siwezi kukupa mimi, siwezi kukupa siku. Hii kipodozi ndio kitakupa siku. Nikikupa siku, ina maana siku ikifika unanipigia simu. Bwana sijawa hivyo.
Kwa sababu vipodozi hivi vinasaidia na vinafanya kazi polepole.
Ehe.
Tukumbuke kwamba hizi sio cream ambayo baada ya wiki moja tu mtu anakuambia ukitumia hichi kipodozi ndani ya siku 3, ndani ya wiki moja.
Ehe. Eh. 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 Eh.
Lakini hivi ni tofauti na vile ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia viambato sumu, si ndio?
Eh. Ndio.
Mhm.
Basi namwambia haya basi mimi haya. Haya. Unajua kabisa mteja ananunua. Anakuambia sasa ngoja nishuke hapo chini, simu hela yangu ipo kwenye Tigo Pesa au kwenye M-Pesa.
Mm.
Nikamwambia sawa mama. Akia Mungu yule mtu anaondoka.
Kwa nini?
Harudi.
Kwa nini?
Hapo nishamtajia na bei. Sasa akaona kazurura miaka mingi, ashazoea kununua vipodozi vya 50,000 vya 100,000.
Mhm. Mhm.
Hapa nimemtajia vipodozi hapa karibia vitatu pamoja, yani karibia vitatu vinne
Mhm. Yaani hapo tuseme sabuni, kwa sababu mtu akiongea tu bei halisi ya hapa.
sabuni.
Ukimwambia sabuni unamwambia shilingi ngapi?
1,000.
1000. Hapo umemtajia na kipodozi kingine kipi?
Labda fasho 7,000.
Mhm. Umemtajia na kipodozi kingine kipi?
Milk cream 5,000.
Ehe, umemtajia na kipodozi kingine kipi?
Serum 5,000.
Umemtajia na nini?
Nimemtajia kwanza hivyo vitu.
Na lotion.
Bado sijaweka hapo lotion. Hivyo hivyo kwanza vitatu vya usoni. Sababu anakuambia mimi nataka uso tu.
Mhm. Mhm.
Lakini hapo kwenye uso tu ukiangalia na kwenye mwili haiko sawa. Sasa hapo
Lakini anachotaka reception ndio mpango mzima. Mhm.
Basi hapo namwambia hapa ni jumla labda 18,000.
Mhm.
Anashuka chini anaondoka. Kipaka.
Kisa amesikia shilingi 18,000. Alitegemea angeambiwa 50,000, 70,000. Mhm.
Kaondoka. Sasa wewe sijui kajifikiria nini, kesho tena namuona huyu hapa.
Huyo huyo. Mhm.
Karudi. Wewe si ndio yule wa jana?
Labda alikuja kufanya window shopping. Mhm.
Wewe si ndio yule wa jana?
Mhm.
Ah, dada ukweli mimi baada ya kuzura kote nimeona tu ngoja tu nije hivyo hivyo. Yaani anasema ngoja tu nije hivyo hivyo.
Nije hivyo hivyo. Mm.
Hebu wewe nipe nikajaribu. Nikamwambia sio kujaribu. Yaani kuwa na imani. Sababu kila kitu lazima uwe na imani. Utaenda ndani wewe nenda katumia. Nampa hiyo vipodozi anaenda kutumia. Haya ni siku ngapi mimi vitanipendeza? Nikamwambia wewe hii.
Alafu anakuwa mkali pilipili na afadhali.
Na visipo nipendeza, ni visipo nirudishia ngozi yangu narudi hapa hapa. Nikamwambia yani hiyo hivyo, yani hapo unaongea kwa mbwembe, lakini ukija hapo utanywea kama pito. Sasa wewe nenda.
Mm.
Nakwambia mimi nakuja hapa, mimi nakujua wewe. Alafu namjua na mkurugenzi mwenyewe. Hey, mimi nakuja. Kaambia haya wewe nenda. Anaenda kutumia. Baada ya wiki moja ya pili huyu hapo karudi.
Mm.
Dada samahani kwa yale ambayo nilikuwa na yani yale yote ambayo nilikuwa naongea.
Maskini.
Nisamehe.
Mm.
Umeona ngozi yangu.
Mm.
Unajua tena bosi akirudi mimi waje ni siwezi kukariri mtu.
Yeah.
Yeye ndo ananikumbusha. Mimi wewe si ndio bwana.
Mi yule fulani we nilikujibu hivi.
Kutokana unajua ni nini alipopendeza.
Mm. Mm.
Yaani kabadilika, yaani kapendeza huwezi amini.
Mm.
Unajua kumbe mtu vipodozi vinazeesha.
Mm.
Ndio wewe?
Mm. Mm.
Asema ndio mimi.
Yaani kiasi ambacho wewe mwenyewe unamsahau.
Mimi namsahau.
Alikuja tofauti na alivyokuja tena siku nyingine baada ya kutumia kawa mrembo tena karudi kijana.
Kawa kijana. Namwambia, ni wewe kweli?
Mhm.
Asema ni mimi.
Mm. Mm.
Hapo ndo navuta kumbukumbu, kweli. Asema ngoja nikwambie neno moja ambayo nilikwambia nitakurudia nisipopendeza, ndo namkumbuka sasa.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ndio hivyo sema kweli wateja wetu wa Grace yani hii vipodozi wanatumia, yani wanakuwa vizuri. Yani huwezi amini. Mimi hapa sijisifii wala si sababu mimi ndo nayauza.
Mm.
Sababu najua bosi watampigia simu, lakini mhusika mimi kama sijawaeleza vizuri hiyo nani, yani hiyo message lazima itafika kwa bosi.
Mm. Mm. Mm.
Najitahidi sana kueleza wateja vizuri.
Mm.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, nafikiri umemsikiliza vizuri sana dada yetu hapa Amina. Anasema wateja wanakuja wengine wakali, yani kwanza, kitu cha kwanza wateja ambao amezoea kutumia vipodozi ambao vinauzwa kuanzia 50,000 mpaka laki na kuendelea, ndio amekuwa anaamini kwamba kipodozi hichi kinaweza kumfanya vizuri, lakini anapokuja na vikuta kwanza viko kwenye kopo hizi local. Of course sisi ni local, sisi ni Watanzania, tunatumia malighafi ambazo zimetengenezwa hapa hapa Tanzania, vifungashio ambavyo vimetengenezwa hapa hapa Tanzania. Yote hii mimi ninasimamia ile kwenye kujali Tanzania ni Tanzania viwanda. Sasa kinachokuja kumshitua mtu ni ile kuona bei rahisi, ndio kinamkimbiza, anaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kumsaidia kwenye ngozi yake, lakini pindi anapovichukua na kwenda kuvitumia, akirudi hapo utampenda. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashauri, niendelee kuwasihi ndugu zangu, naomba mniamini mimi. Kwanza mimi kama mimi ni shuhuda mimi mwenyewe. Ngozi yangu hii yenyewe ukiitizama, na watu wengi wanapenda wakifika hapa, wanapenda kunishika ngozi yangu na kuishangaa. Yaani ukitaka kushangaa kuona kuja kumshangaa mtu ambaye anaitwa Dr. Elizabeth, njoo nikute mimi mwenyewe ngozi yangu ni hii, na hata ukinikuta barabarani utanikuta hivi hivi. Hapa unaona kwenye runinga niko hivi hivi, ila wengi sasa wakinikutaga live ndio wanasaga, hey, sasa mbona wewe mtoto?
Mm.
Mbona tukikuona kwenye TV unakuwa kama mtu fulani hivi mkubwa?
Bonge.
Na mbona hivi, mbona yani ngozi yako haifanani na sisi na umri ambao unatuambia.
Eh. Eh.
Jamani, na umri nimekula chumvi vizuri sana, lakini nataka nikwambie vipodozi hivi ndio vimeweza kunirudisha mimi umri ukawa kama mdogo. Nina umri mkubwa, lakini ukiniangalia live hivi unaweza usikubali kama ndio umri wangu. Kisa ni nini? Ni vipodozi. Unajua vya kale ni vya asili, na ndio maana Amina, ukiwaangalia wazee wetu wa zamani, unajua wana ngozi nzuri sana, wale ambao hawajawahi kutumia mikorogo kabisa.
Mm. Ndio. Eh.
Ukimwangalia hata shingo yake hivi imekatika katika, yani inakuwa kama unajua, umesha kumuona mtoto mdogo ambaye ngozi ya shingo yake kama imekatika katika hivi.
Mm. Mm.
Ndio wale wazee wa zamani ukiona leo ngozi nyororo, yani inateleza.
Mm.
Kuna baba mmoja ulimwona jana alikuja hapa, alikuwa ametokea sehemu fulani huko serikalini.
Mm. Mm.
Akaja akaniambia dokta, yani amenitafuta muda mrefu, yuko Wizara ya Ujenzi.
Mm.
Akaniambia dokta, nilikuwa natamani nije nikuone, natamani nimlete mke wangu, lakini kabla sijamleta nije ni confirm hichi ninachokiona kwenye TV ndio wewe ngozi yako ilivyo.
Mm. Mm.
Ulimwona jana alikuwa amekaa hapa kwenye kiti mpaka naingia eti anijui kama ndio mimi.
Mm. Ndio.
Ulimwona jana alivyokuwa anashangaa?
Yeye alafu alijua nani si mfanyakazi mwenzangu.
Yaani mpaka namwambia karibu, najua ndio umenifuata mimi, samani nimemchelewesha hapa kama lisali moja.
Eh.
Akabaki tu tena nishangaa. Nikamwambia mimi ndio Dr. Elizabeth, haiwezekani. Yaani mpaka nilimhurumia yule baba alivyoinuka jamani.
Mm.
Yaani kama vile alitaka kunipalamia.
Ndio.
Yaani kama anirukie hivi. Ndio wewe? Nikamwambia ndio mimi. Mbona mdogo? Nikamwambia hapana, ndio mimi Dr.
Mm.
Elizabeth.
Mm.
Sasa mbona kwenye TV unakuaga mkubwa au zile picha za zamani? Nikamwambia no.
Ni picha zilizopita ambayo kipindi cha mwisho kiliruka kilikuwa eti nyuma ya kamera kilikuwa cha Mama Mongera, si ndio? Ya sasa alivyoniona vile akashangaa, mbona hapa nimekuwa mdogo zaidi? Jamani, mimi ndivyo nilivyo. Mimi ni mdogo kweli ukiniona, lakini umri wangu umeenda sana, lakini umekuwa mdogo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya vipodozi hivi vya Grace.
Na vipodozi.
Kwa hiyo alikuja akaniambia kwamba nimekuhakikisha, nimekuona kwa macho, nataka nimlete sasa mke wangu umbadilishe.
Ndio.
Mke wangu ni mweupe, lakini baada ya kutumia vipodozi vya Ambato Sumu ameharibika. Anasema mpaka na yeye mwenyewe aliharibika kwenye mikono, aliharibika humo, aliharibika kwenye nini, kwenye tumbo.
Jamani.
Lakini sasa iliweza kumsaidia baada ya kuenda kutafuta sabuni ya Zoazoa. Akatumia sabuni ya lotion.
Aha.
Unaona jana alichukua za kutosha na lotion, akaogea ile sabuni, vile vipele vikafanya nini?
Eh.
Vikakauka. Lakini katika kukauka anasema nilihama pia. Nikasema no, ngoja kwanza nikae mbali na huyu mtu wangu. Na yuko vizuri. Kwa hiyo akasema sasa kabla sijakaa naye tena karibu, nataka kwanza nimlete atumie hivi vipodozi. Japo alichukua sabuni, akachukua na lotion anampelekea mkeo. Kwa hiyo jamani, wakina mama wenzangu, naomba mnisikie na mnielewe vizuri sana. Wakina baba, kama nilivyosema hapo awali, tunawaharibu sisi. Tunamharibu mtoto, lakini pia tunamharibu na baba. Kuna baba mmoja alikuja jana akawa analalamika kwamba anashangaa anapata wapi vipele vile na anawashwa sana, kwa sababu mke wake mwenyewe anasema anawashwa, na yeye akajikuta anaingia katika hayo matatizo ya kuwashwa. Lakini akaona akimbilie akanunue tu sabuni na akawa vizuri. Kwa hiyo mama, unamuumiza baba. Unamuumizaje? Unakutana naye kimwili. Sasa wewe unakuwa umeshajipaka mavipodozi yako, na yeye pia unampaka kwa lazima. Kwa hiyo unakuta na yeye anaharibika ngozi yake, na licha kuharibika tu kwenye ngozi, anaharibika mpaka hayo maeneo mengine, unamuumiza kwa sababu ya vile vipodozi. Vile vipodozi sio salama, ambapo akipaka mtu vikigusa kwenye sehemu zake zile za 18 unamuumiza. Ndio ile tunajikuta unaanza kulia, oh, mume wangu mimi siku hizi akigusa tu mambo
Au ndo maana hapo zamani mkurugenzi, ndio maana wale ambao
viambato sumu. Sema
si ndo wale au ndo hao ambao wanawashaka kwenye mapaja wa baba.
wasiwashe mchezo. Kwani si unakutana hivi? Kwani si mnakutana?
Eh.
Si unakutana na vile vipodozi tayari umeshapata.
Ndio maana.
Wakina baba humu wameharibika.
Eh. Eh.
Na watu na si wewe unawapata wengi.
Eh, ndio.
Wameharibika humu, wameharibika humu, wameharibika mikono.
Mm. Mm. Ina maana mama anapopaka yale mafuta analala naye usiku.
Wameharibika humu. Ndio, sasa kwani wewe hapo ulipo upaki asubuhi na jioni?
Mm.
Mimi nikioga asubuhi lazima nipake. Hakuna mwanamke ambaye anaoga analala hivi hivi.
Lazima apake mafuta.
Anaoga asubuhi kapaka lotion yake, ameoga usiku kapaka lotion yake.
Eh. Mm.
Sasa hapo sasa ngumu kumeza ni hapo sasa baba anaumia hivyo.
Mm.
Haya, huyo mtoto anayenyonya hayo matiti ya mama anakuwaje?
Mm.
Si changamoto kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo kina mama bwana, tuangalie tu namna.
Sana.
Wewe baki tu njia kuu. Mbona unakuwa mzuri tu, unakuwa tu mrembo, afu unakuwa kijana. Wewe unioni mimi hapa ninavyopenda. Yaani sasa hivi najivunia ngozi yangu kuliko unavyojua wewe. Ila nateseka kwenye macho, nateseka hatari. Ehe, umezungumzia changamoto moja hiyo, kuna wateja wengine wanakuja wakali na wateja wengine.
Mm.
Maana mimi najua au kuna wateja wa aina ngapi ambao wanakuja kununua kwako vipodozi lakini unakutana na changamoto hizo.
Mm. Ah, kuna wateja wengine kwa kweli ni waelewa.
Mm.
Wanapokuja kwanza hawaji, wengine wanakuja tu vizuri, na mtu hata kama kapitia changamoto gani, yeye anakuja anakuambia mimi hapa nimekuja kwa sababu.
Mm.
Nikamwambia kwa sababu gani? Nimekuja hapa kwa kumuona mkurugenzi kwa niaba yake.
Mm.
Kwanza nimekuja hapa yani kwanza sijui, yani mke wangu mimi kakataa huko nyumbani kuja naye. Kasema sasa akiniona yule sasa atanicheka. Wewe nenda kwanza.
Mm.
Yani baba na mama anamwambia mumewe nenda.
Mm.
Anamtuma nenda.
Mm.
Kwa hiyo yani mimi wateja nao pokea sasa hivi, unajua bosi, ni wateja wa kiume ambao wanachukulia wake zao bidhaa.
Mm. Mm.
Wanaogopa mama kutoka. Nikwambie ukweli.
Mm. Mm.
Anasema mke wangu kwa kweli mimi leo nimekataa kutembea naye. Kwanza namuonea huruma na ile jua. Sababu yani ikifika asubuhi ile saa 4, jua la saa 4 anaanza kubadilika rangi.
Anakataa kutembea naye kwa kumuonea huruma jua, au anakataa kutembea naye kwa jinsi mke wake alivyo kituko, au vyote viwili.
Yani mwingine anakuambia hivi, siwezi kutembea naye ni aibu.
Mm.
Sababu vipodozi kwanza anavificha huko vunguni kwa wa vitanda au kwenye makabati.
Mm. Hata ili baba asivione.
Asivione.
Mm.
Na baba wengi sana sana sasa hivi hawapendi haya chemical.
Mm.
Lakini sasa mke wake, yani yuko radhi, unaambiwa kipodozi akafiche sehemu yoyote. Baba akiondoka huko nyuma ndo anapaka, sababu wababa wengine wanachelewa hata mfano kutoka kazini.
Mm.
Unakuta mama kashaoga kashapaka mafuta zamani.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile mkewe, yani mumeo unakuwa unamchosha.
Mm.
Sasa ile hata kutembea na yeye kwenye gari hawezi kuja hapa kwa Grace kuongozana na wewe. Yaani maana ile ni message send, mwanamume anakuepuka.
Mm. Mm.
Lakini sababu hata kwenye daladala unaweza kuona mwenzio na mke wake wamependeza.
Anakukimbia. Mm.
Sasa wewe mke wako ndo kama hivyo kituko.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa baba kama wanatukimbia. Tuseme tu hivyo.
Mm. Mm.
Kiujanja.
Mm.
Sababu mimi baba ndo nafanya sasa mimi kumueleza.
Mm. Na kuna mama mmoja naye nilikutana naye hapa hapa, naye akawa anasema kwamba nimefika mahali anatembea na mume wake barabarani, mume wake anaambiwa habari za saizi, mke wake anaambiwa shikamoo, na anakwambia wameachana miaka mingi tu huko, wameachana yani wameachana miaka mingi tu.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna wale wameachana miaka miwili mmoja, unaweza ukaona hapa labda kuna, lakini yule mwanamke ni mdogo sana kuliko mwanaume, lakini matokeo yake mwanamume anaambiwa habari, mke anaambiwa shikamoo, kisa viambato sumu.
Mm. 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 Shikamoo. Mm.
Fine, kuna watu wanakutizama hapa, unawaambia nini kuhusiana na wanaume wanavyochukia?
Mm.
Kwa sababu wewe ndio unakutana na wanaume wengi hapa ambao wanakuja kwa sababu ya kuwachukulia wake zao vipodozi ili wabaki salama.
Mm. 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 Mm.
Nini mwanamke unataka asikie sasa hivi jinsi wanaume wanavyokereka?
Mm.
Inawezekana mwanaume mwingine ameshaongea na mke wake, ameamua kunyamaza, anamwangalia, si ndio?
Mm.
Lakini si wanakuja kwako ana complain.
Mm. Mm.
Unataka kumwambia nini mwanamke ili ndoa yake naye pia iendelee kubaki salama?
Mimi kwa kweli nawashauri sana wanawake, na maana ukiwa wanawake ni wanawake wenzetu, tunawashauri sana tena, naomba sana tuachane mambo ya chemical, sababu kama wewe huna pesa alafu unatumia chemical, baadaye ukishakuwa na kansa, yani wewe ni kuambulia kifo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nasema ukweli kutoka moyoni, leo nafunguka. Wanawake wenzangu, mumeo anapokuja hapa au wanaume wanapokuja hapa, wanapokuja kukuta labda mkurugenzi, yani kwanza wanamkana, sio yeye. Mkurugenzi yuko wapi? Naambia ndio huyu. Haiwezekani bwana Yangi. Naambiwa kabisa Yangi, tena kwa Kiingereza Yangi. Naambia ndio huyu ndo mkurugenzi. Jamani, huyu mama kweli apewe shukrani zake, wateja na wanamuombea. Kwa nini wewe mume wa mtu au mume wako anamsifia labda mkurugenzi, sababu kumuona ile ngozi yake anatamani naye mke wake awe na ngozi kama ile. Au mfano anapokuja labda mimi hapa ananikuta nilivyo mrembo, sijajipaka hata makeup, ananikutaga mimi siku zote niko natural. Na mimi nikiwa hapa Grace siwezi kupaka nani makeup wala condition siwezi kupaka, sababu mteja je atanionaje jinsi nilivyo live? Kwa hiyo mimi napenda wanawake washauri, hebu achana hivyo chemical kali. Kama hauna pesa kama mkurugenzi au bosi Eliza au mkurugenzi mwenyewe, achana na chemical.
Haya, mi niseme nini sasa? Amina ameshasema amemaliza, kwa sababu yeye ndio yuko hapa dukani anakutana na wateja tofauti tofauti, na kama alivyosema sasa hivi anapata sana wakina baba. Wakina baba wanakuja hapa dukani kwa ajili ya kuwachukulia wake zao. Yaani wamefika mahali sasa hivi wakina baba wanasikia kero, yani hawafurahii kutembea na wake zao barabarani. Sio kitu kizuri na sio kitu chema. Na mume wako kama ameamua kweli kukuletea kipodoza na kuambia achana na hiki, fata hiki, nahitaji kukuona mke wangu yule halisia, nahitaji kuiona ile rangi ya mke wangu. Msikilize mume wako, tusije tukaishia kwenye makansa, tunawaumiza waume zetu, lakini pia tunawaumiza na watoto wetu. Habari ndiyo hiyo. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Nilikuwa na binti yangu hapa Amina. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Goodbye.